Ayuha nas, Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani ni zake na kuhimidiwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, kule mwanadamu anapambaukiwa na asubuhi anajipata ana afya. Wapo wengi ambao sasa hivi wamepandishwa Kenyatta na mahospitali mengine. Ikiwa mwezi huu wa Ramadhani hawaufahamu uko namna gani, leo ni siku ya ngapi, lakini mimi na wewe tunafahamu leo ni siku ya ngapi. Kwa aliyeanza mbele, aliyeanza nyuma, kila mmoja afahamu leo ni siku ya ngapi na ako na afya ya kufunga. Wallahi inafaa kila mmoja sema alhamdulillah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yawaita kwa sura ama Allah yawaita kwa jina lililo bora, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye kwamba muna sifatul imanu billah. Tegeni sikio, Allah anataka kuwasikilizeni ama kuwasikilizisheni habari iliyo bora, akiwaambia kutiba alaikum siyam, hakika mumefaradhiwa nyinyi ibada hii ya saum, hakika mumewekewa permanent ibada hii ya saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhiwa na walivyowekewa ni lazima wafunge waliopita kabla yetu sisi, lengo la'allakum tattaqun, mwanadamu afike katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, ayuha almuslimun, ni wangapi wangapi ambaye kwamba kila siku akipambaukiwa asubuhi tabia yake ni kuiangalia amali yake, matendo yake. Je, yamezungukwa na ucha Mungu ama tunasubiri kuingia Ramadhani? Naam, tunasubiri kuingia Ramadhani, illa man rahim Allah. Leo Ramadhani imetufikia. Ni wangapi wangapi wanaweka katika mioyo yao ya kwamba insha Allah, Allah akinipa uhai mpaka Ramadhani ikitoka, mimi nitajipamba na sifa taqwa Allah. Ni wangapi? Lakini ahibati fillah, Ramadhani yenyewe ikiwa Allah tabaraka wa taala asema ni faradhi, ametufaradhishia mimi na wewe, sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofaradhiliwa waliopita kabla yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya saumu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya iftari yetu bali Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya suhuri yetu. Allah ana haja na wewe mwanadamu uende upate mazuri ya kesho siku ya Kiyama. Mwanadamu ambaye kwamba Ramadhani leo imeingia, Ramadhani leo imeingia, siku ya pili kwa wengine, siku ya tatu. Ramadhani leo imeingia. Ni wangapi wangapi katika sisi ambao kwamba wameweka kwenye akili yao ya kwamba Allah ameongea na sisi akituambia ayyama ma'dudati. Ma maana ayyama ma'dudati? Ni siku chache ambazo kwamba zinapita kama hewa. Ayyama ma'dudati. Ikiwa kwako wewe leo ni siku ya pili, wewe ni mu'min. Ikiwa kwako wewe leo ni siku ya tatu, wewe ni mu'min. Mbona akili zetu sisi twaelekea kwenye mrengo kila mmoja, hawa hawafai, hawa hawafai. Mwezi ulio bora ni wa kwetu, mwezi ulio bora wa kimataifa. La wa alfi la, hakuna tena wakati huo. Tukapeana majina ya ajabu ajabu, na wengine utakuja kuwapata hawana ilmu sharia ama ilmu alfiqhi katika akili zao, wakatoa fatwa za ajabu ajabu. Kila mmoja sasa hivi aketi kwa yule ambaye leo ni siku yake ya pili na yule ambaye leo ni siku yake ya tatu, ajiulize, ikiwa Allah anasema ayyama ma'dudat, ni siku chache huo mwezi wenyewe Ramadhani, kabla hizi masiku hazijaniponyoka mimi nitafanya mangapi ambaye kwamba yatamridhisha Allah tabaraka wa taala? Nimejiandaa na mangapi ambaye kwamba yatakwenda kunifaa kesho siku ya Kiyama? Ni wangapi katika sisi? Ahibati fillah, atakum shahru Ramadhan, shahrul mubarak, imewafikieni ama imetufikieni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrul mubarak, mwezi ulio na baraka chungu mzima ndani yake. Faradha Allahu alaikum siyama, Allah tabaraka wa taala ametufaradhia sisi ibada ya funga. Tuftahu fihi abwabul janna, basi milango ya pepo hivi sasa ipo wazi. Milango ya pepo Hivi sasa ipo wazi, bali ndani ya msimu huu wa Ramadhani milango ya pepo iko wazi. Watughallaqu fihi abwabul jahim, na imefungiliwa mbali milango ya moto ikiwa ni mlango wa jahim. Watuhallu fihi maradatu shayatin, na wameweza kupigwa minyororo barabara wale ambao kwamba ndio ilikuwa ni sumbua katika mitaa yetu, walikuwa ni sumbua katika majumba yetu, walikuwa ni sumbua katika mioyo yetu. Angalia, kheri kama hizi hazipatikaniwi ile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aina antum, mko wapi Waislamu? Katika faida moja miongoni mwa hizi tatu nilizozianza nazo, kule kwamba Allah tabaraka wa taala anaiacha wazi milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani, lakini unampata Muislamu anaweza usiku wake akaumaliza kwa TikTok, wala haula wala quwwata illa billah. Unaweza kumpata Muislamu mchana wake ameumaliza kwa kulala, na wengineo wakawa ni wenye kupiga adhkari, mimi na wewe tukalala. Aina nahnu min hadha, tuko wapi sisi na baraka hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aiwachilia wazi milango ya pepo, bali Allah tabaraka wa taala aufunga ameifunga milango ya moto na awapiga minyororo wale ambao kwamba ndio tahasum katika ummati Muhammad. Vipi mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani, utaweza kupita na sisi ikawa ni wenye kucheza ayyama ma'dudat? Ahibati fillah, wa fihi laylatun hiya khairun min alfi shahr, na katika mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao kwamba ni bora kuliko miezi 83. Huo usiku ni bora kuliko miezi 83. Lakini la kustaajabisha, la kushangaza na la kuliza kumwaga machozi, leo utaona misikiti inafurika kwa waumini. Leo, kesho, kumi la kwanza, katikati kwenye kumi la pili, misikiti inafurika na waumini wa kike na wa kiume. Lakini linapopindukia kumi la tatu ndilo ambalo kwamba inapatikaniwa usiku wenye cheo, unaona Waislamu wameingia mitini. Ahibati fillah, ikiwa Allah tabaraka wa taala katika msimu huu wa Ramadhani, khairi ya kwanza ni kule kwamba milango ya pepo iko wazi. Khairi ya pili ni kule kwamba Allah tabaraka wa taala anafunga milango ya moto. Ni kule kwamba khairi ya tatu, washawishi wanaonifanya mimi na wewe tukafanya vya haramu, tukaenda kuzini, tukakula riba, tukakula mali ya yatima, tukasengenyana, tukatukanana, tukawadhalilisha familia zetu, tukawakosea wazazi wetu, tukawakosea wakubwa zetu, tukawakosea mashekhe zetu, tukawakosea na kuonyesha utovu wa adabu hata wasiokuwa Waislamu, ikiwa ni tashwishi ya sheitani. Leo Allah tabaraka wa taala ampiga minyororo sheitani, akikutaka wewe Muislamu upate fursa ya kufanya ibada kwa wingi, hakuna time ya kulala. Ni wangapi hivi sasa mioyo yao imeanza kuwa na mababaiko, sije ikawa huu mwezi wa Ramadhani utaponyoka, utamaliza na mimi sikufanya lolote katika ya khairati. Ni wangapi walio na wasiwasi namna hiyo? Ahibati fillah, man hurima khairaha faqad hurim. Allahu akbar, Allahu akbar. Intabih, mwenye kunyimwa kheri katika mwezi huu wa Ramadhani, hakika huyo amekosa kheri za hali ya juu. Wapo ambao kwamba katika wanadamu hivi sasa kabla Ramadhani, bali kwenye maisha yao wako ambao kwamba Allah amewanyima kheri za nyumba, mpaka sasa wana rent. Wao wanajiona kwamba si kheri ile kurent, kheri ni kwamba kila mmoja amiliki nyumba yake, wala haula wala quwwata illa billah. Lakini ni kadari yake Allah, na kadari ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi tutajiona ya kwamba tumekosa kheri kule, kwamba mpaka leo sisi tuna rent, miaka nenda miaka rudi twaishi Kitengela na mpaka leo tuna rent, tunaona hii ni kheri tumekosa. La wallah, bali kuna yule ambaye kwamba anamuona mwenzake ako na kipando, ikiwa ni baskeli, ni pikipiki, ni gari, ni chochote kile, bali na wengine wanaendeshwa na dereva, yeye anaona anasugua mguu miaka nenda miaka rudi, anasema hii ni kheri mimi nimekosa. Wallahi la, ni kadari yake Allah. Wapo ambao kwamba mpaka leo Allah tabaraka wa taala hajajalia.
Kwenye wake zake ama mke wake kupata mtoto wala mmoja, kila akizaliwa anakufa ama hajapatikaniwapo kabisa, na wote hawana shida ya uzazi. Anajiona amekosa kheri. Wapo mpaka leo wanatafuta miili na hawajapata, na wapo mpaka leo ambao kwamba wametafuta za dunia zote na wakakosa. Yule amepata hiki, yule amekosa kile, yule amekosa kile, na sote tukijiona ya kwamba tumekosa kheri. La, lakini anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, yule ambaye kwamba man hurima khairaha, atakayenyimwa kheri siku na mwezi huu wa Ramadhani, faqad hurima, hakika huyo ndio amekosa kheri katika maisha yake. Ni wangapi mimi na wewe tumekosa kheri za Ramadhani? Na ni wangapi mimi na wewe tumepata kheri za Ramadhani? Miaka nenda miaka rudi, Ramadhani hii imetufikia. Ahibati fillah, atakum shahru Ramadhan shahrul mubarak, imewafikieni mwezi wa Ramadhani ulio na baraka kemkem. Ni wangapi ambao kwamba wamepigania baraka kama hizi, kheri kama hizi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ibadallah, bali anaweza Muislamu mwezi wa Ramadhani huu na ukaweza kutoka ikawa yeye amepata kheri za Allah chungu mzima za kupwa na za kujaa. Allah tujalie miongoni mwao.
Amin.
Na wapo ambao kwamba huu mwezi huu ambaye kwamba tuko utaweza kutoka na wao wakabaki kuwa hai na iwe hawatopata chochote ikiwa ni hasara. Ndiposa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata kusema, raghima anfu mri'in man adraka Ramadhan falam yughfar la. Amenijilia Jibril na akaleta maombi kwa kusema amepata hasara mwanadamu yule ambaye kwamba Ramadhani imemvamia yeye na haikuwa sababu ya yeye kufaulu katika Ramadhani kama ile. Huyu ndio ameangamia. Allah sitojalie miongoni mwa hao watakaoangamia. Ibadallah, angalieni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu akizungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa ni lazima twende mbio mbio, yapo mengi ya kuzungumza, twende tukashike kifungu cha mwisho kinachozungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layl. Allahu akbar. Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah tabaraka wa taala awawacha viumbe vyake huru na moto. Wadhalika fi kulli laila, ay bimaana, na hii ni katika kila usiku wa Ramadhani. Aina nahnu min hadha, tuko wapi sisi na kheri kama hii ambayo Allah tabaraka wa taala kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na waumini ambayo ndio hao wananiangalia Masjidi Haqqani. Allah, Mtume akisema walillahi utaqa'u minan nar, Allah tabaraka wa taala awawacha viumbe vyake na moto, awasamehe viumbe vyake na moto. Wadhalika fi kulli layl, na hii inapatikaniwa kila usiku wa Ramadhani. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema hii inapatikaniwa katika kila sala. Ahibati fillah, tuko wapi sisi na kuachwa na huru na moto? Na sote tumejaa madhambi, kila mmoja ana dhambi zake ambazo kwamba tulimfanyia Allah tabaraka wa taala miezi 11. Ndio nikatangulia nyuma kusema ya kwamba tusigombane wala tusiangaliane kiajabu ajabu, kwa sababu wapo ambao kwamba watakwenda kuzungumzia masala ya mwezi na wengineo hawana ilmu, ndani ya kichwa kimejaa dasti za mbao, na sote tukapotea. Mbali na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha kuyatabiri haya ambayo leo yapo. Mtume anasema itafika zama watu watakwenda kuwatafuta wajinga, na wajinga kama hao wataulizwa juu ya masala ya dini, wataulizwa juu ya fatwa, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa pasi na kuwa na ilmu ya kisheria. Faadhallu wa adhallu ujuhal, wao waliotoa fatwa wamepotea na watakaopewa fatwa wamepotea. Huu ndio ujuhali kamili. Ndio huko hatupo, tuko kwamba kila mmoja aiangalie Ramadhani yake. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layl. Ahibati fillah, marhaban Ramadhan. Ni wangapi ambao kwamba wameupongeza mgeni huu ambaye kwamba ni mwezi wa Ramadhani, shahrul khairi wal barakat, Mwezi ambao kwamba umejaa kheri ndani yake na baraka ndani yake, wal ihsan, na kila mmoja aona ni sawa amfanyie mwenzake mema. Tuiache madrasa hii ambayo kwamba Allah ametujalia mimi na wewe iwe itaishi katika mioyo yetu fi hayatina kulli. Ikiwa Ramadhani leo ni madrasatul iman wal ihsan wal birri wat taqwa, leo Ramadhani ni madrasa ya wema, madrasa ya uchamungu, madrasa ya ubinadamu, madrasa ya kila kheri na makarim al akhlaq. Lakini vipi Muislamu ameingia kwenye madrasa hii ambayo kwamba Ramadhan muallimu al-ikhtibarat, ndiyo mwalimu wa mitihani yote ulimwenguni? Na mwanadamu katika mwezi huu ikiwa ni siku 29 ama 30 akafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, naye Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi anashangazwa na mwanadamu huku akisema ya kwamba jamani mfungaji, jamani mfungaji. Allah anashangazwa na mfungaji akisema jamani mfungaji, yadaa ta'amahu wa sharabahu min ajli, kaacha kinywaji chake na chakula chake, wa shahwatahu, na matamanio yake kwa ajili yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo nitamlipa yeye. Amali zote za mwanadamu anapotenda analipwa mpaka 1 kwa 10, mpaka 1 kwa 70, mpaka kwa 700, mpaka pale Allah atakapopeleka, illa siyam, isipokuwa ibada hii ya saum. Allah tabaraka wa taala anashangazwa na mimi na wewe akisema jamani mfungaji, na ni sisi ambaye kwamba tuko hapa. Yadaa taamahu, mfungaji aliyoacha chakula chake cha halali kilicho kitamu, favorite yake, wa sharabahu, na kaacha kinywaji chake, licha maji ya sharbeti yaliyowekwa zabibu ndani. Hata wenye kupiga yale ya kupiga mikojo ya Firaun wamewacha mikojo ya Firaun, min ajli, wameyawacha kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzi bih, mimi ndio nitakayemlipa mwanadamu kama huyu aliyoyaacha yote ambayo kwamba ni matamanio ya moyo wake ya halali na haramu kwa ajili yangu katika mwezi huu wa Ramadhani, ili ipatikaniwe ibada hii ndani ya mwezi huu kwamba ni ibada kamili, mimi naye nitamlipa. Maajabu kama haya utakuja kustaajabishwa wewe Muislamu baada ya Ramadhani kwa matendo yako na mimi kwa matendo yangu. Siku 29 au 30. Allah akisema katika Suratul Baqara, ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat, ni siku chache zitatupita kheri zake, lakini tujikaze na iwe kwa kheri kama zile. Baada ya kutoka Ramadhani, kheri kama zile iwe itakuwa ziko kwenye dhati ya moyo wetu. Mstaajabu ni kwamba mwanadamu atajistaajabisha mwenyewe. Ramadhani imekuja, hakuwa mzinifu tena. Ramadhani imemvamia, hakuwa ni mwenye kula mali ya riba. Ramadhani imemfikia, hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ramadhani imefika, ameongea na wazazi vizuri. Ramadhani imefika, ameongea na wakubwa ama na wageni ama na viumbe vya Allah tabaraka wa taala kwa njia nzuri. Ramadhani imemfika, hakumuasi Allah kwa namna moja ama nyingine. Ramadhani imefika, amejitahidi kwenye ibada kwa namna moja ama nyingine. Lakini mastaajabu ni kwamba wakati Ramadhani inaondoka, Ramadhani inamuaga binadamu kama huyu, ikiwa ni mzinifu anarudi kwenye zinaa, wala haula wala quwwata illa billah. Ikiwa ni mnywaji pombe anarudi kwenye kunywa pombe, wala haula wala quwwata illa billah. Ikiwa ni mwenye kumshirikisha Allah anakwenda kuzunguka mibuyu na kuroga viumbe vya Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ikiwa ni kunyanyasa viumbe vya watu, hata mabosi munanyanyasa wafanyikazi wenu, lakini Ramadhani nyinyi ndio mnataka kheri, illa man rahimallah. Lakini baada ya Ramadhani mfanyikazi wako utamnyanyasa vile ambavyo kwamba unajiona ndio sawa. Baada ya Ramadhani tukamkasirisha Allah kila ukasirishaji wa kumkasirisha Allah, lakini wakati Ramadhani haijatoka tulikuwa tayari kumfurahisha Allah na kutenda na tukatenda tena. Kila mmoja imefika Ramadhani ya 25, 27, 28 anatokwa na machozi ya unafiki akisema Ramadhani inakwenda zake. Ahibati fillah, uridu an as'alukum su'al, nahitajia kuuliza masuala nikienda kwa haraka haraka. Ni wangapi katika mimi na wewe Ambao ni Waislamu waliweza wakaketi chini wakajiuliza, wengine ambao kwamba mababa wametangulia mbele za Allah, Allahumma ighfir lahum, na wengine ambao kwamba mamama zao wametangulia mbele ya makaburi, mbele za haki, Allahumma ighfir lahum, na wengine ndugu zao wakubwa wa kike na wa kiume, Allahumma ighfir jami'il mu'minin. Lakini ni wangapi katika mimi na wewe tunazingatia na kufikiria katika wale waafu wetu waliotutangulia, lau wangelibakia mpaka sasa hivi wangelifanya mangapi kwa yale kheri wanayoyaona ndani ya makaburi yao, kwa machache waliyofanya katika Ramadhani walizoshiriki. Mimi na wewe tunacheza, mimi na wewe hatutaki, mimi na wewe, mimi na wewe, mpaka lini? Ibadallah, qala Ibn al-Jawzi, ameweza kusema Ibn al-Jawzi ya kwamba tallahi law qila li ahli al-qubur tamannaw latamannau yawman min Ramadhan. Ibn al-Jawzi anasema lau wataulizwa watu wa makaburini, tamannau, tamanini, mnataka nini? Bila shaka na lau watapata uwezo wa kuongea kwa ajili ya Allah awezeshe kuongea, watasema tutatamani lau siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe ambaye leo ni siku ya pili, mimi na wewe ambaye leo ni siku ya tatu, na biidhnillahi tabarak wa taala, shuf, Allah atakuja kutuonyesha mpaka siku ya Eidul Fitr. Tulifanya mangapi katika Ramadhani yetu? Hasadi yako ulitoa kinamna gani? Chuki yako ulitoa kinamna gani? Ulitafuta silatur rahim yako kinamna gani? Ndugu zako umewatafuta kinamna gani? Billahi alaikum, wallahi tuwatafuteni wakubwa zetu na wadogo zetu, tushikamaneni nao, kwani hii Ramadhani kuna uwezekano ni Ramadhani yetu ya mwisho. Aidha Ramadhani hii itakuwa ni ya mwisho, haitakuja tena. Ukitahamaka fa idhahum qiyamun yanzurun, ukitahamaka ni qiyama kimesimama. Ibadallah, ahlan ya Ramadhan, kongole, hongera ewe mwezi Ramadhani, mgeni uliyetuma kutoka kwa Allah na Allah ndiye amekutuma kwetu. Lakini masikitiko ndugu zangu fillah, ahibati, idhhabu ila maqabir, idhhabu ila almaqabir, ikiwa bado hatujafahamu kheri na baraka na neema ya mwezi wa Ramadhani, bado hatujajitahidi mpaka sasa. Tangu Shaabani hutuba zetu zilijaa hapa kutuandaa sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini bado wallahi aqulu lakum idhhabu ila almaqabir, twendeni kwenye makaburi sasa hivi tukitoka hapa leo. Waqifu inda ruusi rahilin, na tusimame kwenye vichwa vya wale ambao kwamba ni wafu wetu, ikiwa ni marafiki zetu, ikiwa ni ndugu zetu, ikiwa ni mababa zetu, mama zetu, ikiwa ni Waislamu wenzetu. Waqifu inda ruusi rahilin, tusimame kwenye vichwa vya makaburi ya watu wale walio na maisha yale. Wasaluhum, na tupate kuwaulizeni sualan wahidan, suala moja kabisa. Qulu lahum, tuseme kuambieni, kuwauliza kwamba madha tatamannawna ya ahla al-maqabir. Subhanallah, kila mmoja tuondokeni twende. Qulu lahum, na upate kusema kuuliza wao, madha tatamannawna ya ahla al-maqabir, nini mnatamani hivi sasa enyi mliolala katika makaburi haya, kwenye mashimo haya? Twendeni tukawaulize leo baada ya salati. Hal satamannawna an uda ila dunya, je, wanatamani kurudi kwenye dunia? Ndiyo swali la kwanza mimi nakuuliza wewe. Wale tutakao kwenda kuuliza, je, watatamani kurudi katika dunia? Hal sayujibunakum annahum, hivi mtajibiwa na tutajibiwa sote kwa jumla ya kwamba wao wanataka yuriduna sayara, wanataka magari kama ambayo mimi na wewe tunaendesha. Yuriduna dhahaba wal fidda, watataka dhahabu na fedha, wal fulusi wal dirham wal dinar wal dolar, watahitajia mapesa ambayo kwamba mimi na wewe mate inatushuka mpaka Ramadhani, hatujalia kwamba kuna Mungu. La wallah, wallahi la, hawatotaka hayo. Wala yamliku ahla almaqabir, hakuna walichokimiliki watu wa makaburini, illa hulman wahidan, isipokuwa tamanio moja peke yake ndiyo ambalo kwamba wamelimiliki na wamelikamata, lakini lifalie wapi? Nalo ni gani? Intabih, la yamliku ahla almaqabir, hawajamiliki watu wa makaburi, Illa umniyan wahidan, isipokuwa tamanio moja peke yake. Wahia, na tamanio lenyewe, an yauda ila dunya, wapate kurudi katika dunia hii, liyakhudhu rak'an min rak'atin fi Ramadhan. Subhanallah. Tamanio ambalo kwamba ni moja, nalo ni gani? Liyakhudhu, wapate kuchukua ama kupata rak'an, raka moja, min rakaati Ramadhan, katika raka za Ramadhani zilizojaa. Wanatamani japo ni raka moja peke yake. Au yakhudhu sajdan min sajadati Ramadhan, ama wapate sijida moja katika mwezi wa Ramadhani. Au yakhudhu khatman min khatamati Ramadhan, au wapate kumaliza Qur'ani japo kwa siku moja peke yake, waimalize Qur'ani yote. Idha kanat hadhihi hiya umniyatu ahli almaqabir, ikiwa hii ndiyo matamanio ya watu wa makaburini, alladhina madhau, wale ambao kwamba wamekwisha kwenda zao, warahalu, wamekwisha kusafiri, wahajaru, wameihama dunia kule kwamba Allah amewapangia lazima waondoke, min hadhihi alhayati, wameondoka katika uhai huu ambao mimi na wewe tuko nao. Fakaifa, vipi, biahlami alahya, kaifa biumniyati alahya, leo matamanio ya walioko hai, ikiwa ni mimi mzungumzaji na ninyi wasikilizaji, matamanio yetu katika Ramadhani ni ipi? Mazilna natanafas, bado sisi tunachafua tu ardhi ya Allah, kila mmoja kwa upande wake, tunasubiri Ramadhani iondoke tufanye ya kufanya. Ama ana lana an nauda ila Allah, sisi bado hatujaamua kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ama ana lana an natuba ila Allah, sisi bado hatujakuwa tayari kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Ama ana lana an nuslih bainana wa baina Allah, sisi bado hatujataka kufanya islah baina yetu na Allah. Allah anatuambia tusile riba, sisi tutakula riba. Allah anatuambia tuhifadhi sala tano, sisi hatuhifadhi illa fi Ramadhan. Ramadhani ikiondoka, sisi tunataka kurudi pale pale. Ibadallah, kila mmoja ana ibada zake, kila mmoja ana juhudi zake katika kufanya ibada. Wallayli idha yakhsha, wallayli idha yakhsha, wan-nahari idha tajalla, wama khalaqa adh-dhakara wal-untha illa inna sa'yakum la shatta. Allah tabarak wa taala anasema kuambia waumini na wanadamu kwa jumla, wallayli idha yakhsha, na hapa na usiku pindi utakapofinika kiza chake. Leo kiza cha usiku wa Ramadhani, mimi na wewe tunaingia misikitini ama pale nyumbani tunafanya ibada na familia zetu, lakini je, baada ya Ramadhani tutafanya sehemu? Wanahari idha tajalla, na mchana unapotoa miale yake na miangaza yake, Allah na pia na mchana. Je, mchana wa leo wa Ramadhani mimi na wewe tunaleta adhkar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tunaleta kila adhkari kwenye mchana wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani michana mingine itakayofuata kwa miezi 11, endapo tutakuwa hai, je, tutaileta adhkar? Allah bado anaapa akisema, wama khalaqa dhakara wal untha, na apa na jinsia mbili, dume na jike. Inna sa'yakum la shatta. Allah tabaraka wa taala anasema hakika bidii ya matendo yenu yanatofautiana, kila mmoja ana bidii yake. Lakini uridu an as'alukum suala, na waulizeni suala, nikijiuliza na mimi mwenyewe suala, kwa bidii ambazo kwa tuko nazo na Allah amekwisha kutupima na Allah amekwisha kutuzungumzia kwamba inna sa'yakum la shatta. Ametutabiri Allah kwa kusema hakika matendo yenu yanatofautiana, kila mmoja ana bidii kwa matendo yake. Lakini tujiulize, kabla ya hii Ramadhani matendo yetu Allah ilikuwa akiaridhia? Na ndani ya Ramadhani hii tulio ndani mwaka 1447 sawia na 2026, je, Allah yafurahia matendo yetu? Na baada ya Ramadhani hii ikiondoka, ikiwa tutakuwa hai, je, Allah ataendelea kufurahia matendo yetu? Suala la kwanza. Ama suala la pili, hivi sasa malakul mauti amvamie mmoja wetu. Je, uko tayari kuonana na Allah na Allah atakuwa radhi na wewe, atakuwa radhi na mimi baada ya kuondoka? Wallahi, hii ndio Ramadhani yetu ambayo kwamba kila mmoja aikamate kwa meno magego. Ukiswali katika mwezi huu wa Ramadhani uliokukuta, swali swalata muwaddia, swali ikiwa ni swala yako ya kuaga kule kwamba huenda Allah sikujalie swala nyingine.
Sasa hivi Ramadhani, hata Ramadhani ikiondoka, salli salata muwaddi, swali kama kwamba ndio swala yako ya mwisho. Ikiwa wewe na mimi tulikuwa tariku sala kabla ya hii Ramadhani kutufikia, tusikuwe tena tariku sala baada ya Ramadhani kuondoka. Ikiwa mimi na wewe tutafanya kila ambalo kwamba linambughudhi Allah tabarak wa taala ndani ya Ramadhani, bila shaka hakuna ambaye yuko tayari kumbughudhi Allah. Basi isiondoke Ramadhani ila sisi tubaki katika maisha haya haya, kwani maneno yangu ni yale yale, hakuna aliyomiliki uhai wake. Hal law jaaka al-yawma malakul maut hal anta musta'idun liliqa'i al-malik? Lau sasa hivi malakul maut atamfika mmoja wetu, je, yupo tayari kuonana na Allah kwa matendo yake ndani ya Ramadhani ama baada ya Ramadhani? Malakul maut akimchukua mmoja wetu kwa ibada zetu hizi ambazo kwamba tunafanya, je, tupo tayari kuonana na Allah? As'alukum billah, tafakkar fi qawli hadha wa tadabbar, ifikirie kauli hii ninayokwambia na uzingatie. Wa'lam bi anna aqraba ghaib nantadhiruhu jami'an huwa al-maut, hakuna mwingine yoyote katika sisi mabinadamu, kila mmoja tunasubiri mauti. Wala a'lamu haqiqatan thabitatan mutlaqatan qad tanasainaha kalmaut wajaat sakaratul maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Wallahi, tusicheze na hii Ramadhani. Sumu sauman muwaddi', salli salatan muwaddi'. Tusicheze na Ramadhani hii, tuifanye baada ya Ramadhani hii maisha yetu yote kama kwamba ndio maisha ya mwisho. Tukiswali tuswali kwa khushu, tukiswali tuswali kwa khushu, tukiswali tuswali kwa khushu, usiingie msikitini ada. Tukifunga tufunge kwa khushu, tukiwa na muamala na binadamu wa Allah tuwe nao kwa khushu, kwani hii Ramadhani ni fursa adhim. Kam wa kam katika wale tuliokuwa nao, muda si wangu tena, lakini wapo wengi katika mimi na wewe, na niliwaambieni juzi hapa wakati nilipokuwa na khutba moja katika mwezi huu wa Shabani uliopita, ya kwamba wako watu aina kadhaa, wako ambao kwamba hawakuiona hii Ramadhani na wameondoka mbele hii, na wapo ambao kwamba walianza na Allah ameondosha, na wapo ambao kwamba watafika katikati na Allah atawaondosha, na wapo ambao kwamba watakwenda nayo mpaka mwisho, lakini wasiswali salatu al-Eid al-Fitri, na wapo ambao kwamba mpaka Eid itapita na mpaka Ramadhani ijayo itapita, lakini tusijipatie hope ya kwamba Ramadhani ijayo itanipata. La, tuifanye Ramadhani hii itatubadilisha mimi na wewe. Wale waliokuwa kabla yetu sisi, mbona wameondoka na sisi tuko hai? Usipotee maboya wala usifeli, ila weka kwenye akili yako ya kwamba hivi mimi kufika leo katika Ramadhani hii mpaka pale Allah atakaponifikisha ni tawfiki min Allah, ni tawfiki ya Allah tabarak wa taala. Ni wengi ambao kwamba tuliotarajia, lakini taqat ilaiha nufus, wameondoka katika mgongo huu wa ardhi, kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, kama kwamba hawakuzaliwa ama hawakupatapo kuwepo kwenye mgongo huu wa ardhi. Walakin qudimat ilayka bitawfiqin min Allah, Allah amekutanguliza wewe na mimi tuipate Ramadhani hii na ituondoke Ramadhani hii, ni taufiki yake Allah tabarak wa taala. Na waulizeni na kila mmoja akajiulize, ndio nahitimisha hotuba yangu. Baada ya Ramadhani hii, maswali mawili nauliza na mimi najiuliza mwenyewe, ni wangapi watakuwa na hakika ya kwamba Allah amewaghufiria tauba zao na wao watabadilika katika yale matendo yanayombughudhi Allah waingie katika matendo mazuri? Ni wangapi? Na bali ni wangapi ambao kwamba je, wataimaliza hii Ramadhani ikiwa wao wamekubaliwa Ramadhani yao, ama wataikanyaga katikati, ama wataimaliza na Allah asikubali Ramadhani yao? Kila mmoja ajiulize katika akili yake, hii Ramadhani nitaifunga namna gani? Kwani huenda Ramadhani ijayo nisipate. Hadhihi fursatun adhim, fursatun dhahabi, hii ni fursa iliyo kubwa, fursa ambayo ni golden chance. Kila mmoja aiweke akilini ya kwamba Ramadhani hii nitaifanya inavyotakikaniwa, bali nitaifunga na kufanya ibada kwenye Ramadhani hii kiasi ya kwamba Ramadhani zilizonipita zote sikuwahi kufanya hivyo. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.